Kama ambavyo ameweza kunitambulisha kwa jina, naitwa Zamaradi Mketema. Ni siku ya leo nimesimama kama balozi wa hii taasisi ambayo sio ya kiserikali ambayo inafahamika kwa jina la Angels Twins Organization. Kama ambavyo ametangulia kusema, lengo la Angels Twins Organization ni kusaidia familia za watoto mapacha. Kuna watoto wanazaliwa kuanzia wawili, watatu, kuna familia nyingine zinazaa zaidi ya hapo. Nimekuwa nikifanya kazi za kijamii kwa muda mrefu sana, kwa hiyo Angels waliponifuata na kuniomba nishiriki nao kwenye kitu kama hiki, nikaona ni sehemu yangu ya kusaidia jamii. Tumeona familia nyingi ambazo zinakuwa zinapata tabu. Mimi ni mama wa watoto watatu na ulezi wa watoto watatu ambao wamefuatana tu kawaida na uona changamoto zake katika namna kubwa. Sasa waza katika yule mama ambaye anazaa watoto wawili, watatu kwa pamoja na wote wanahitaji kukua pamoja. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Ukija kwenye masuala ya ukuaji, tunajua kabisa kunyonyesha ni miezi 6 mpaka, yani mtoto anatakiwa kunyonya miezi 6 bila kuacha. Sasa imagine kwa huyu mama ambaye ana watoto mapacha watatu, hilo swali linakuwa gumu sana kwake kutokana na, yani ni ngumu kwa sababu hata kiafya pia hawezi kuweza kumudu. Kwa hiyo inabidi mtoto apate vyakula vingine vya ziada ambavyo unakuta familia nyingi maskini zinakuwa zinashindwa kuweza kuaccommodate swala namna hiyo. Na hilo ndio wazo likaja kuona kwamba hawa watu wanahitaji msaada katika namna kubwa sana. Na Angel Twins Organization ni watu ambao wanasimamia hilo swala katika namna kubwa. Kwa hiyo nimeona ni busara pia kushirikiana nao kwa ajili ya kusaidia watoto hawa ambao sio tu msaada wa chakula, kuna msaada wa elimu, kuna msaada kwenye matibabu, kuna msaada kwenye sehemu nyingi sana sana. Kwa hiyo nitakuwa nawaletea details tofauti hata kupitia page yetu, kupitia sehemu zetu na platform zetu zote, mimi pamoja na Beatrice. Lakini kwa siku hii ya leo mnitambue tu kama balozi wa Angel Twins Organization, taasisi ambayo imekuja kwa ajili ya kukomboa na kusaidia kwa namna moja ama nyingine watoto hawa katika namna kubwa. Lakini vile vile mtakuwa mnapata documentaries tofauti ambazo nitakuwa nazionyesha kwa wale ambao tayari tumewatembelea, na mpaka sasa hivi taasisi imeshasaidia watoto sio chini ya 84 kutoka katika familia 42. Kwa hiyo niwakaribishe na niwaombe wa Tanzania ushirikiano wao, tuweze kushirikiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hili sio swala la Angel Twins Organization peke yake au sio swala la Zamaradi, ila ni swala la Watanzania wote kwa ujumla.
Ningependa kusema thank you for the reporters coming today. We don't take it for granted. Today, leo nimewekwa kama balozi wa Angel Twins. Angel Twins is an organization that caters for twins, triplets na quadruplets na kuendelea. So mimi kama Beatrice sina watoto, but I have a passion for kids na nimekuwa nikisaidia watoto for the last 10 years, na kuona that kuna organization kama hii ambayo sijawahi ona kwa maisha yangu, sijaiona an organization that only caters for twins. Yani most organizations wana cater for only children, but not specifically for twins, triplets. So this is a privilege sana sana kufanya kazi na Angel Twins. Tunaona that when parents or a mother gives birth to twins, sometimes kuna a lot of challenges, a lot of changamoto, because sometimes watoto wakikuja wengi, they don't have the money, the resources za kuendelesha maisha ya watoto wao. You see, sometimes wazazi wengine or some mothers wanazaa not knowing wako na twins. Kama tuko na another case that tulikuwa nayo, I think tuko in different parts of actually Tanzania. So kuna one part of Tanzania ambayo kuna mama ambaye alikuwa na mimba, then she did not know, hakuwa anajua kuna mapacha. So she ended up kuambiwa kwa hospitali that wako na mapacha, and she had difficulties. At the end of the day mama akafa just because hakuwa na hiyo information that alikuwa na mapacha. So the lady died, akabaki na watoto wake. Watoto sasa kwa the wana what they're being held by the grandmother who's 84 years old. So kuna a lot of challenges, especially on twins, triplets, lakini watu hawajui. So I'm very, very, very privileged to be part of Angel Twins. Na I think Zamaradi amesema more that mtaona a lot of things that tutakuwa tunafanya, mtaona a lot of children, tunacheza nao, tunafanya kazi nao. So just be ready to see how we can help these children na how far we can get.